Kuwa huru mbali na hatia.
Unasikiliza IBT Adventist Sound, the Voice of the End Time na Francis Malata. Endelea kutusikiliza.
Maranatha. Naitwa Francis Malata kutoka The International Missionary Society of Seventh-day Adventist Church Reform Movement, na hii ni IBT Adventist Sound. Ni sauti ya onyo la wakati wa mwisho. Na kukaribisha sana mpendwa msikilizaji, uwe pamoja nami mwanzo hadi mwisho wa somo hili. Kwa masomo mengine zaidi unaweza kutupata katika Facebook kwa jina la Ijue Biblia Takatifu, lakini pia unaweza kutupata kwa tovuti yetu ya www.ijuebiblia.com. Pia unaweza kutupata katika YouTube channel kwa jina la IBT Online TV. Kama utapendezwa na somo hili na utatamani kujiunga na washiriki wa kanisa la kweli la Mungu, piga simu namba 0744 19 16 71. Na ikiwa uko nje ya nchi ya Tanzania, chati na mimi kwa WhatsApp namba alama ya kujumlisha 255744191671. Karibu sana. Je, unawajua watu wenye shida za kiafya ambao hawawezi kupata sababu kuu ya ugonjwa wao? Je, unajua kwamba afya yetu ya mwili na ya kiroho inahusiana sana? Je, unajua kwamba mamilioni ya watu huvumilia magonjwa ya kisaikolojia? Ungana na sisi kusikiliza hotuba hii. Kuwa huru mbali na hatia. Ni muhimu sana kuelewa uhusiano wa karibu kati ya afya ya mwili na afya ya kiroho. Kuna wengi ambao ni wagonjwa kimwili, ambao mzizi wa shida ni dhambi. Na kwa hiyo hatuwezi kuwa na afya kamili ikiwa hatujasamehewa dhambi zetu. Ndivyo Bwana wetu Yesu anatufundisha katika Marko sura ya 2 fungu la 1 hadi la 12. Kulikuwa na mtu ambaye alitaka sana kuponywa. Mwili wake wenye harufu mbaya, uliooza na wenye rangi ya kijivu ulimsababishia kukata tamaa. Ugonjwa wake ulikuwa matokeo ya dhambi yake. Mateso yake yalikuwa makubwa zaidi kwa sababu ya majuto na hatia. Alitaka kuwa huru na mateso yake ya kiakili na ya kimwili. Alisafiri kutoka sehemu moja hadi nyingine na kuwatembelea madaktari wengi, lakini wote walikubaliana kwa jambo moja. Walimwambia ugonjwa wake hauna tiba na kwamba hasira ya Mungu ilikuwa imemwangukia. Walisema Mungu amemwacha. Aliingia katika hali ya kukata tamaa na uchungu. Ndiyo, ugonjwa wake ulimsumbua, lakini kilichomtesa sana ni mzigo wa dhambi aliyoubeba juu yake. Ilimtesa nafsi yake, ilimgusa sana. Nakumbuka nilikutana na mtu siku moja ambaye mara nyingi alikuwa na tabia ya matendo ya woga. Siku moja nilimuuliza kwa nini alifanya hivi, na akasema, nitakuambia kitu ambacho hakuna mtu anayejua. Ni kitu ambacho hunitafuna kweli, kinaniua ndani yangu na kuniathiri afya yangu. Niliua watoto wangu watatu. Kulikuwa na kimya. Maneno yale yalinishtua, kisha akaendelea kusema, nimetoa mimba mara tatu, na mara nyingi nafikiria juu ya watoto ambao wangekuwa wakizunguka nyumba yangu. Hiki ni kitu ambacho sijisamehe mwenyewe, ndicho kinaniua. Nakumbuka haya kila siku, na kwa hiyo sina amani maishani mwangu. Mara nyingi tunatenda dhambi katika maisha yetu na kisha kuwa na wakati mgumu kusamehe wengine na sisi wenyewe. Hatuwezi kupata amani yoyote. Tangu wayo wa mguu hata kichwani, hamna uzima ndani yake, bali majeraha na michubuko na vidonda vitokavyo usaha. Havikufungwa, havikuzongwazongwa, wala havikulainishwa kwa mafuta. Hii ndiyo hali ya maisha yetu. Ndiyo maana lazima tukimbilie kwenye miguu ya Yesu, ndipo tutapata afya na uponyaji kwake.
Isaya anasema, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Pia Isaya anasema, mimi, naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Maneno mazuri sana. Ni vema kujua kwamba ikiwa nitasalimisha maisha yangu kwa Bwana, basi atanisamehe kabisa na kusahau makosa yangu yote. Labda tumemkosea Mungu mara nyingi na hakika imetufanya tushindwe. Lakini ikiwa nitaenda kwa Yesu, atanisamehe dhambi zangu na nitapata uponyaji, uponyaji naohitaji. Siku moja marafiki wa yule aliyepooza walikuja na kumwambia, tumepata mtu wa ajabu, yeye hufanya bubu kuzungumza, vipofu kuona na kusikia kwa viziwi. Pia amemfanya aliyepooza atembee, anawagusa wagonjwa nao wanapona. Mtu aliyepooza alitaka kuamini. Alitaka kuamini vibaya sana, lakini alikuwa na wakati mgumu kuamini. Kisha akakumbuka mzizi wa ugonjwa wake na kwamba lilikuwa tunda la kutotii kwake, matunda ya dhambi yake. Muda mwingi adui huweka mawazo haya mabaya maishani mwetu, kutuzuia kufika kwa Yesu ambaye anaweza kutukomboa kutoka kwa uzito wa dhambi zetu. Ibilisi anataka tufungwe minyororo wakati wote, tuwe mbali na Mungu. Yule aliyepooza alitaka kuponywa, lakini kile alichotamani sana ilikuwa ni kupokea msamaha na amani kutoka mbinguni. Hakuwa na wasiwasi juu ya kifo, wazo la kupooza, nawezaje kufika kwa mtu maalum kama Yesu? Alijiona hafai sana, lakini Biblia inasema ni neno la kuaminiwa, tena lastahili kukubalika kabisa, ya kwamba Kristo alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi. Wa kwanza wao ni mimi. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa, nami nitawapumzisha. Alikubali mwaliko wa marafiki zake kwenda kwa Yesu. Bwana alikuwa akigonga mlango wa moyo wake. Katika Ufunuo anasema, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Niambie, ni mara ngapi umesikia sauti ya Yesu ikikuita? Mtu aliyepooza alikuwa na marafiki na walichukua hatua. Kila mmoja alichukua nafasi yake na kushikilia kona ya machela. Haikuwa rahisi kwao, sababu katika siku zile watu wengi kama wanasheria, madaktari na wasomi wa neno la Mungu walidhani kwamba Mungu alikuwa amemwacha mtu aliyepooza, kwamba alikuwa na dhambi na alikuwa najisi. Lakini alikuwa na marafiki zake wakiwa wamebeba aibu zake. Walitembea barabarani wakisema, tafadhali tusamehe, tuwie radhi, tusamehe. Na kila mtu alishangaa. Mtu huyo alitakiwa kuishi kwa kutengwa. Mtu anaweza kufikiria kile watu walichosema. Wakati marafiki hao walitembea wakibeba aibu zao, hakika watu walisema mambo mengi, lakini marafiki waliendelea hatua kwa hatua. Walikaa kwenye utume wao. Marafiki wa yule aliyepooza walionyesha rehema, fadhili na imani. Hawakujali watu wanasema nini. Mizaa haikuwa na maana kwao maadamu rafiki yao apone. Walikuwa wamejitoa kubeba mtu aliyepooza kupita barabarani kwa sababu upendo hushinda yote. Biblia inasema Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Sisi sote kama kondoo tumepotea, tumegeuka kila mtu kwa njia yake, na Mungu ameweka uovu wetu juu yetu sisi sote. Yesu alikuja kutoka mbinguni, akaishi kati yetu, akateseka kati yetu, akaenda kwenye msalaba wa Kalvari na akavumilia kila kitu kwa sababu anatupenda na akataka kutuokoa kutoka kwenye hatia ya dhambi. Kila mtu alishangazwa na hali ya yule aliyepooza, na sio tu kwa sababu ya ulemavu wake, bali kwa sababu alikuwa kama mtu aliyekufa na amepata uhai. Hakuna mtu aliyemthamini au kumpa umuhimu sana mtu huyu, lakini yule aliyepooza moyoni mwake aliwaza kwamba mtu huyu anayeitwa Yesu alikuwa na uwezo wa kumsamehe dhambi zake na kumpa afya. Wakakusanyika watu wengi.
Isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimleta mtu mwenye kupooza, wakaja kwake, na mtu huyo mgonjwa anachukuliwa na watu wanne. Walipofika hawakuamini kile walichokiona. Umati wa watu walikuwa wamekusanyika kwenye nyumba ya Petro. Kulikuwa na watu wadadisi, watu wenye ubaguzi, wenye kujua sheria, na kulikuwa na wahitaji. Hakuna aliyekosekana, wote walikuwepo pale. Mara nyingi kuna vizuizi vingi ambavyo vinatuzuia kumfikia Yesu. Lazima tujifunze kutowatazama wanadamu na badala yake tuelekeze macho yetu kwa Yesu. Samahani, tafadhali, samahani, hakuna chochote. Samahani, tafadhali, tunabeba mtu aliyepooza ambaye anahitaji kuponywa. Hakuna kitu. Tafadhali tuachie njia. Angalia mtu huyu anamhitaji Yesu. Hakuna njia yoyote hapa. Mlemavu huyo alitazama eneo lile kwa uchungu sana. Alikuwa karibu sana na bado alikuwa mbali kupata uponyaji. Kutakuwa na mawe kila wakati njiani. Kutakuwa na majaribu na shida kila wakati ambazo zinatuzuia kufikia miguu ya Yesu. Ibilisi atafanya kila awezalo kutuzuia tusije kwa Kristo. Lakini miujiza mikubwa ni ile inayokuja baada ya shida hizo. Hapo ndipo tunaimarisha imani yetu na kufanya uzoefu mzuri na Bwana wetu. Hapo ndipo tunapoanguka miguuni pa Yesu na kuwa na uzoefu wa ajabu. Na kwa sababu hawakuweza kumkaribia kwa sababu ya umati wa watu, walitafuta mahali juu ya paa. Yesu alikuwa tayari amegusa moyo wa wale marafiki. Hakukuwa na namna ya kurudi. Njia pekee ya kumfikia Yesu ilikuwa ni kupitia darini. Ujasiri ulioje! Ubunifu gani! Ni hamu gani ya kufunguliwa kutoka hatia ya dhambi! Mtu aliyepooza hakutupa tumaini lake la pekee kuponywa kwa urahisi. Yesu ndiye tumaini lako la pekee la kuwa huru kutoka hatia ya dhambi. Wakati Yesu anatugusa, ubunifu wetu, zawadi zetu na talanta zetu zinakuwa na kuendelea. Wakafanya uwazi, wakashusha kitanda alicholala mtu aliyepooza. Walikuwa hapo wakitoboa dari. Katika nyakati na maeneo ya hadithi hii, dari haikuwa dari ya kawaida tu, ilikuwa thabiti na yenye nguvu. Fikiria watu watano juu ya dari. Haikuwa kazi rahisi kutoboa dari. Lakini hamu ya kumwokoa yule aliyepooza ilikuwa kubwa kuliko kazi ngumu iliyokuwa ikifanywa. Yesu alijua kila kitu kilichokuwa kikiendelea kwa yule aliyepooza, na aliruhusu iwe hivyo. Imani ni misuli ambayo lazima ikue na inapaswa kutekelezwa. Mwana wa Mungu atapata vizuizi kila wakati maishani. Atapitia wakati ambao anahitaji imani yake kuwa na nguvu. Imani ni mshirika mkubwa kwa washindi. Mtu aliyepooza alikuwa akitumia imani yake. Neno la Mungu linasema, na maombi ya imani yataokoa mgonjwa na Bwana atamwinua, na ikiwa ametenda dhambi atasamehewa. Na Yesu akawaambia, kwa sababu ya kutoamini kwenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kama punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, na hakuna jambo litakaloshindikana kwenu. Yesu alipoona imani yao, akamwambia yule aliyepooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Akiwa hapo miguuni pa Yesu, hakuna mtu aliyesema neno. Kulikuwa na kimya cha kifo kwa sababu kila mtu alikuwa amepigwa na butwaa. Yule mtu aliyepooza alimwangalia Yesu. Yesu alimjua vizuri. Kristo alijua kila kitu kilichotokea kwa mtu huyu kabla hata ya kufika miguuni pake. Macho yake yalisema yote. Mzigo wa kukata tamaa unatoka katika nafsi ya mgonjwa. Amani ya msamaha imekaa juu ya roho yake na kung'aza juu ya uso wake. Maumivu yake ya mwili yamekwenda na mwili wake wote umebadilishwa. Mlemavu aliyepooza anapona. Mwenye hatia amesamehewa. Kwa nini Yesu alisema umesamehewa kwanza dhambi zako? Kwa nini hakumwambia tu umepona? Kwa sababu mzizi wa ugonjwa wake ulikuwa ni dhambi yake. Kuna watu wengi wagonjwa leo.
na shida zingine. Kama yule aliyepooza, wanahitaji kukutana na Yesu. Yohana anasema, amani nawaachia ninyi, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, si kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyo yenu, wala msiogope. Wana amani wapendao sheria yako, wala hakuna jambo litakalowakwaza. Mstari wa 10 na 11, Yesu anasema, lakini ili mjue ya kuwa mwana wa Mungu ana mamlaka ya kusamehe dhambi duniani, alisema kwa mgonjwa aliyepooza na kuambia, simama, uchukue kitanda chako na uende nyumbani kwako. Ngozi yake ilianza kujiimarisha na kujitengeneza, ilibadilishwa na kuwa ngozi ya ujana. Mtu aliyepooza alianza kuamini na kusogea. Ghafla aliinuka. Kila mtu alishangaa. Yeye akiwa na furaha kabisa alikaa kimya. Alininyanyua kutoka kwenye shimo la kutisha, kutoka kwenye tope, na kuweka miguu yangu juu ya mwamba na kutuliza mienendo yangu. Yeye asamehe maovu yako yote, aponyaye magonjwa yako yote. Mara akainuka, akachukua kitanda, akatoka mbele yao wote, hata wakashangaa wote, wakamtukuza Mungu, wakisema, hatujapata kuona hivi. Mtu aliyepooza alipatikana kwa Kristo, akaponywa roho na mwili. Uponyaji wa kiroho ulifuatiwa na urejesho wa kimwili. Somo hili halipaswi kupuuzwa. Leo kuna maelfu wanaugua magonjwa ya mwili ambao kama yule aliyepooza wanatamani ujumbe, umesamehewa dhambi zako. Wapendwa marafiki, Bwana Yesu Kristo ndiye pekee aliye na uwezo wa kutukomboa kutoka kwa yale yanayotusumbua, mizigo na hatia ya dhambi. Tunaweza kupumzishwa pale tu tutakapoanguka miguuni pa Yesu na kusamehewa. Tukianguka miguuni pa Yesu, tutasamehewa. Fanya uamuzi. Yesu Kristo anataka kukusamehe na anataka kukuokoa kutoka kwa uzito wote unaokusumbua. Mungu akubariki. Ungana nami katika ombi. Baba mpendwa, asante sana kwa upendo wako na fadhili zako. Tunakuja mbele yako sasa. Tunakuomba uguse mioyo yetu. Tusaidie kuelewa kwamba wewe ndiye pekee mwenye uwezo wa kutukomboa kutoka kwa yale yanayotulemea sana na kutoka kwa yale yanayotusumbua roho zetu kwa sababu ya dhambi. Utusamehe Bwana, tukomboe na utusaidie kutoa utu wetu wote kwako, kwa jina la Yesu. Amen.
Kama nyota tajini vitang'aa sana, vito vizuri kweli vyenye